Jeshi la polisi mkoani Shinyanga limefanikiwa kukamata watuhumiwa 9 wa ujambazi, ambapo zaidi ya lita 900 za mafuta ya dizeli, silaha moja aina ya shotgun pump action na pikipiki 8 walizokuwa wakitumia kusafirishia mafuta na fedha mbalimbali za kigeni zilizoibiwa kwenye kambi ya Wachina reli ya mwendokasi SGR Old Shinyanga. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, ACP Janet Magomi, amesema tukio hilo limetokea usiku wa Februari 2, 2023 majira ya saa 8 usiku, ambapo jeshi la polisi mkoani humo lilikuwa kwenye operesheni kali ya msako maeneo ya Old Shinyanga, na hapa anaeleza.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha wiki mbili kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 5 mwezi wa pili 2023 ilifanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kufanikisha kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumeweza kukamata lita 910 za mafuta aina ya diesel yanayotumika katika mradi wa reli ya mwendokasi ya SGR. Pia tumeweza kukamata bunduki moja aina shotgun pump action iliyotumika katika tukio la ujambazi huko katika kambi ya Wachina wanaojenga reli ya mwendokasi SGR maeneo ya Old Shinyanga. Pikipiki 8 ambazo zilikuwa zinatumika katika usafirishaji wa mafuta ya wizi na vifaa mbalimbali vilikuwa vinatumika katika kuhujumu mradi wa SGR kama madumu ya kubebea mafuta na mapira ya kunyonyea mafuta. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata watuhumiwa 9 wa ujambazi ambao walihusika katika tukio la ujambazi lililotokea tarehe 4 mwezi wa pili 2023 katika kambi ya Wachina wanaojenga reli ya mwendokasi huko maeneo ya Old Shinyanga. Lakini pia katika ukamataji huo tulifanikiwa kukamata pesa za nchi mbalimbali kama ifuatavyo: Naira 16,000 za Nigeria, dola 100,500 za Vietnam, yuan 20 za Kichina, dinar 1.5 za Kuwait na rial 900 za Cambodia. Pesa hizi tumezikamata kwa hao majambazi ambao nimesema tumewakamata walikuwa nazo. Waliiba na pesa za Kitanzania inaelekea walishagawana. Pesa hizi walishindwa jinsi ya kuzichange, maana ni pesa za kigeni. Na watuhumiwa hawa ambao tumewakamata wakiwa na hizi pesa, tumewakamatia wakiwa wanatoroka maeneo ya Nzega. Wako wakazi wa sehemu tofauti tofauti, mmoja wa Mwanza, wengine wa Old Shinyanga, yani hawa ni wazao wa hapa, wengine wanatokea Katavi. Kwa maana hiyo hizi wanatoka sehemu nyingine wanakuja kwa wenyeji wao na kufanya matukio.
Aidha, Kamanda Magomi amewataka viongozi wote wa vijiji, kata na tarafa kusaidiana na jeshi la polisi kutoa ushirikiano ili kukomesha vitendo hivyo. Pia ametoa wito kwa Watanzania wote kuacha tabia ya kujihusisha na tabia ya uhalifu.
Na kuwataka sasa viongozi wa vijiji, ngazi, kata, tarafa kule kusaidiana na jeshi la polisi, kwa sababu haiwezekani mtu anauza madumu 10, 20 ya mafuta bila risiti. Reli hii ni ya kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa pia kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za wahalifu. Lakini kingine tunachokifanya ni kuhakikisha sasa hizi doria ambazo tunazifanya na misako inakuwa ya tija kwa kukamata watu sahihi, lakini kwa kuwafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Misako mikali itaendelea kufanyika na misako hii itakuwa ni endelevu.
Kutoka hapa makao makuu ya kituo cha polisi mkoani Shinyanga, Elias Gamaya, Kalungwa TV.